Okay, kwa majina nafahamika Heart of the Lion. Nashangaa sana na mtu ambaye anaitwa Kalonzo. Unajua Kalonzo? Kalonzo hata mimi sijui anaongea nini. Maana Kalonzo anasema ati Ogolla hakuanguka na ndege aliuliwa. Sasa mimi nakuuliza Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, kama kuna mtu amechanganyikiwa mara 100 ni wewe. Kama kuna mtu mwenye amepoteza mwelekeo hata kisiasa ni wewe. Kama kuna ule mtu mwenye hata afai hata kusema ati anataka kusimama president ni wewe. Maana wewe ninakufananisha na kina Gachagua. Wakiwa kwa serikali, serikali ilikuwa tamu. Walikuwa wananyonya mafuta. Washatoka pale ndio wanaanza kusema mara sijui corruption, mara sijui walikuwa wanafosiwa kina Muturi. Sasa nafananisha Kalonzo na kufananisha na hiyo grupu yako. Wewe sasa hii unakuja kuambia Wakenya ati Ogolla aliuawa. Ati Ogolla yeye hakuanguka kwa ndege, ati aliuliwa. Wewe kama uko na ushahidi wa yeye kuuliwa, basi hiyo ushahidi toa. Na kama wewe ulijua kitu kama hiyo hapo mbeleni, mbona hukuambia Wakenya? Saa hii ndio una time, saa ile Ogolla alishakufa, alishazikwa, hata tumesahau, hata Chebukati pia ndio huyo ameshazikwa, tumesahau. Saa hii ndio unakuja kutukumbusha mambo ya Ogolla. Bwana Kalonzo, acha nikwambie, najua unatafuta political mileage, na hiyo ndio unataka political mileage. Maana sasa hivi mumeona mmezima kama ile jiko ya makaa imezimwa na maji. Sasa ni kuzimika, mnazimika, na ndio kwa maana mnatafuta ma PR. Tunaona yani, mimi nikiangalia hii grupu ya kina Kalonzo yote, tukiangalia mtu kama PK akaenda Nyayo Stadium, yeye anaenda kukaa mahali ambayo sio mahali viongozi wanakaa. Kumbe alitaka tu aende pale, ni kama uende uchokoze nyuki, naye nyuki zikamvamia, akapigwa makofi pale, akakuja akajisifu vile ametrend kwa one week. Sasa hii tunaona mwingine hapa anajiita Malala, tumemwona ndio huyo ameenda Butere Girls, ameenda amewapatia sijui mashairi ya kuanza kutukana serikali, akijua tu akionekana hapo. Hata Malala alikuja yeye, yani Malala alikuja hapo akijua akionekana watakimbizana serikali na matia gasi zitarushwa na apate kitu inaitwa excuse na apate ile political mileage na ili sasa aanze kutrend. So kwa hivyo mimi na kitu mimi nasema hizi zinaitwa group kutrend. Group ya Kalonzo, group ya Malala, group ya PK, group ya kina mwingine sijui hapa governor one time anajiita Natembeya. Hizo ni group kutrend. Ni group zinatafuta kutrend. Hazina agenda, hazina roho ya Mkenya. Hizo ni group zingine mimi nakuja kusema hivi. Na ndio unaona wamechanganyikiwa. Ona wamepoteza mwelekeo kama gari ya mlevi. Utaingia kwa shimo, utagonga mpita njia, utagonga mti ama utagonga jengo. Sasa hivyo ndo wako, wajielewi. Wamepoteza mwelekeo kabisa hawa viongozi. Kwa hiyo mimi na kitu mimi nasema, kiongozi ambaye yeye alijua hii siri hapo mwanzoni, mbona hakuisema hiyo wakati? Saa hii sasa kwa sababu anatafuta political mileage, anatafuta sasa asikike, ndo anakuja kuambia Wakenya, bwana, muache kutuchezea, muache kutupigia PR, muachane nayo kabisa. Hiyo tumekataa, na mimi nitasimama na ukweli wangu. Wewe kama ulikuwa sehemu fulani na ukaona kulikuwa na ufisadi na wewe ukakuamilia pale mahali. Kwanza Muturi alinishangaza sana. Muturi akasema wakijaribu kumimpeach atakuamilia kwa serikali. Is the same same person ameshatolewa kwa serikali, anaenda kwa social media, anaenda kusema ati yeye alikuwa anaambiwa assign sijui 129 billion sijui nini nini. Tunakuuliza Muturi, wakati ulikuwa kwa serikali mbona haukutoa hii siri? Ushatoka ndani ndo unakuja kusema. Tutakuamini aje? Nyinyi ndo mnafaa muwekwe ndani. Mtu kama Muturi anafaa aserve ndani. Mtu kama huyu wa sijui wa Munyoro, huyu ambaye anapiga siasa za nyumba kumi anafaa pia awekwe ndani. Tunataka tujue ni nini hii mlikuwa, mbona mko mnaongea mkiwa ndani? Saa ile mmeshatolewa, hasira imewainuka, uchungu imepanda. Kwanza wa Munyoro alikuwa amezoea vitu za serikali za bure, nyumba ni bure, gari anawekewa fuel bure, wifi ni ya bure.
Mpaka hata yani unakuja unapata hata sabuni ya kuoga ilikuwa ya bure. Alikuwa hata mpaka ulikuwa unataka wifi ya 4 million bwana. Alafu wewe ndio unasema wewe ndio unataka kutetea Wakenya. Kama wewe unajipenda, una ubinafsi, utatetea Mkenya mgani? Tulikuwa tunakuona ukisimama unaongea tu siasa ya mlima. Na sasa hiyo wewe ni naibu rais wa 47 counties. Ni wewe ni sasa hiyo ni naibu rais, lakini ukisimama unaongea tu kuhusu mlima. Alafu wewe ndio unasema ati wewe sasa ati unatengeneza siasa, ati unakuja unapanga watu wa Western, ati unapanga watu wa Eastern, ati unasema sasa ati mjipange. Ati unakuja kuambia sasa Raila vile ametoka AU, ati sasa aamue kitu kimoja. Bwana, wacha nikuambie Wamunyoro, wajinga ndio waliuawa. Wajinga tu waliisha na waliuawa. Usifikiri sisi ni wajinga. Ndio Raila akakuambia vizuri sana. Yeye alikujua kama wewe ndio ulikuwa unamkia State House mapema. Ati umelinda State House, ati umeweka mitego kila mahali. Alafu you are the same same person. Sasa ati wewe ndio unataka tena urudishe, ati ndio unataka support Raila bwana. Wacha nikwambie, when deal is good think twice. Usifikiri watu ni wajinga. Na ndio kwa maana Raila alikuonea 18. Na yeye akabaki amesupport mahali ana support. Umebaki umechanganyikiwa, deal yako ili fail. Your mission haikuwa accomplish. So mimi ile kitu mimi nasema hivi, viongozi kama hawa, nimeangalia mwingine anaitwa Sifuna. Wacha nikwambie, hii Kenya mahali imefika tu ni vituko. Sasa tumeona Sifuna jana kwa matanga ya bodyguard wa Raila. Sifuna anaingia kulecture Ruto. Naye Ruto yeye huwa azimiki kama moto. Yeye huwa azimi. Naye Ruto akaamka akamwambia, hii chama ya ODM sisi ndo waanzilishi, na nitakuja nitaitisha mkutano na nitakunyorosha. Wacha nikuambie Sifuna, wewe umekuja kwa ODM juzi. Tulikuwa na kina Babu na Mwamba, walikuwa Secretary General ODM, waka mistake. Sasa wako wanazunguka zunguka huko kama mbuzi yenye imekosa pa kukula ama pa kulala. Sasa hii Sifuna tumekuona pia wewe. Hii kiherehere tulikuona ukianza kumkashifu Mheshimiwa Rais na Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Hii kitu alisema, kama unaona hauwezi support yule mtu yeye ana support ambaye ni Mheshimiwa Rais Ruto, it is better utoke kwa serikali, utoke mahali yuko, because you can't say you are supporting me na bado una fight mtu mwingine mimi na support. Hiyo ni kupretend. So watu kama kina Sifuna, these are pretenders. Hawa ni mapretenders. So mimi nasema hivi, Sifuna, vile uliambia Ruto ati huo ni mwiba wa kujitakia kujidunga mwenyewe, wacha mimi nikujibu. Hayo maneno yanaenda kukudunga kama mwiba mwenyewe. Na nakuambia Sifuna, nikitoka bunge la mwananchi Jacaranda, hayo maneno yanaenda kukudunga kama mwiba mwenyewe. Wacha nikwambie, tunajua vizuri sana kijiti kimoja kinaweza choma kichaka mzima. Na hayo maneno yako ilikuwa ni kama kijiti kimoja, na tumeshawaona na tumejua nyinyi hamuna ustaarabu, hamtaki amani Kenya. Nyinyi ndio mnaenda kutumia mpaka wanafunzi. Nimeona ukisupport Malala vile alienda kutumia wanafunzi watunge sheria, watunge shairi ya kutukana serikali na rais. Wacha niwaambie, na ndio kwa maana mimi kitu mimi husema hivi, ati useme ati majenzi wanaweza kuwa viongozi hapa Kenya, kama hiyo mapiari yenye wanapiga hiyo ndio inaweza ongoza nchi. Na kuambia kweli, hii nchi itaingia kwa moto, itazama kama feri ikiwa na watu ndani. So kwa hiyo ile kitu mimi nasema, lazima viongozi kama hao wachukuliwe hatua, wawekwe ndani kama Waititu. Hata Waititu ndio huyo anaserve miaka 12 ndani kwa kuiba, kwa kupora pesa za kaunti ya Kiambu. Na mimi nasema hivyo ndio inatakikana. Akae huko ndani kabisa, hata aozee huko. Tunakuanga na uchungu vitu zenye alitufanyia hapa Embakasi East. Hapa Embakasi, not Embakasi East, hapa Embakasi.
Tunakuanga na uchungu sana na yeye. Kwa hivyo mimi nasema hivi, hawa waporaji hawa wenye walipora huku Embakasi huku wakapora yote kama hiyo Embakasi haijagawanywa, tunasema what you plant what you sow. Ulipanda kuumiza wenzako, sasa vuna na wewe kuumia ndani. Thank you.